Mimi ni Chidi TZ, mtangazaji wako wa Sheko TV Online. Na hii ni Kijiweni. Bwana, leo Kijiweni nimekusogezea wana bodaboda. Tukisema tuanze kumzungumzia bodaboda mtaani, kila mtu atamzungumzia kivyake. Yaani kila mtu atamzungumzia kiaina yake anayejua yeye. Yaani katika watu ambao wana stori nyingi sana mtaani ni bodaboda. Sasa leo tunaondoa utata bwana, leo tupo na bodaboda hawa hapa, watajielezea wewe wenyewe wapoje. Ishu kubwa ambayo inazungumziwa mtaani kuhusu bodaboda ni kuchepusha wake za watu, lakini na wenyewe pia waga wana date na wake za watu. Twenzetu. Bwana, mambo vipi? Bwana, mambo vipi hapo wanangu? Kama kawa. Bwana, unaitwa nani?
Mimi naitwa Mudi Munyama.
Mudi Munyama.
Yeah.
Wewe ni bodaboda, si ndio?
Yeah, mimi ni bodaboda.
Kijiji gani kinaitwa Kijiweni?
Kinaitwa Faesti.
Faesti. Safi sana. Bwana, kuna issue bodaboda wanakuwa wanazungumzia sana kuhusu kuchepusha wake za watu. Yaani wanachepusha wake za watu, lakini na wenyewe pia waga wanapita sana na wake za watu. Hili swala mlizungumzaje ni kama bodaboda?
Hiyo kwa asilimia kubwa ni kweli. Kutokana na abiria wenyewe unakuta one time wanajileta wenyewe. Alafu unakuta unampeleka sehemu alafu hana hela. Kwa hiyo mwisho wa siku ili na mimi nipate haki yangu inabidi tu niishi naye ya hivyo.
Kwa hiyo kama hana nauli atalipia. Yaani unapita naye.
Hata kama ana nauli muda mwingine kama mimi nimemuelewa, namuelekeza mazingira.
Lakini ni mke wa mtu unajua.
Hata kama ni mke wa mtu sasa wake za watu ukimuelewa inabidi uishi naye ya.
Ah, sawa sawa. Lakini pia mnahusishwa na kuhusu kuwachepusha, yaani yeye mnaweza mkawatoa mke mtu akwambia nipeleke bwana na bwana wangu fulani, na unajua sasa huyu ni mke wa mtu. Lakini pia unahusika na unamtoa sehemu fulani unampeleka labda guest, labda kwa mtu fulani hivi. Hiyo unazungumziaje?
Nampeleka kwa sababu mimi naangalia masilahi. Unakuta mimi nimechukua day worker, mwisho wa siku hela haijatosha, inabidi nimpeleke ile na mimi nipate hela ya kumpa bosi ya hivyo.
Bwana, huyu ni Mudi Munyama, Mudi Munyama amesema na yeye hana habari, yeye anapita. Yaani kama umekuja na kupeleka una nauli napita na wewe. Nimekuelewa napita na wewe. Yaani wewe kivyote vyote. Tupo na wanetu hapo kibao na wenyewe pia watazungumzia. Tupo na mwenyekiti hapa wa kijiwe cha Faa. Bwana, mambo vipi?
Poa poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Fadhili Okea maarufu kwa Msingi.
Kwa Msingida.
Unavyomuona bodaboda amembeba labda mke wa mtu, huwezi kujua kwamba ni mke wa mtu na huwezi kujua anampeleka wapi. Yeye unaona tu yupo kazini na kazi kama kazi nyingine. Kwa hiyo huwezi kuanza kumjaji mtu, msimamishe bwana, wewe hebu simama kwanza kama traffic kwamba huyu mbona mke wa mtu unampeleka wapi kwanza bodaboda kama bodaboda, au huwezi kujua kwamba kwanza aliyembeba ni mke wa mtu au sio mke wa mtu, kwa sababu ule unambeba kama abiria.
Sasa kwa mfano unambeba mtu unajua kabisa huyu ni mke wa mtu na anakuambia nipeleke guest, unampeleka.
Nampeleka, si kazi.
Ni kazi.
Ni kazi, nampeleka kabisa. Na tena nampeleka na akiniambia nisubirie namsubiria.
Ushakufanya hizo kazi?
Mara nyingi tu.
Wewe ushakupita na mke wa mtu?
Sio mara moja, mara nyingi tu.
Sana unapita nao.
Sana napita nao, na hata kama unaenda naye, wewe unaenda kwa matumizi yako wewe mwenyewe. Hiyo inakuwa ni siri yako, unakuwa unaona yule kabeba mke wa mtu na ni abiria au mteja. Kwa hiyo ndo si bodaboda ndo tulivyo. Hata kama nikichukua kuku naenda kula kwa ajili yangu mimi, kila mtu atajua kwamba huyu kaagizwa tu ni bodaboda. Ndo iko hivyo yani.
Baza. Umemsema mwenyekiti wako bwana.
Mimi nimemsikia.
Wewe unazungumzaje swala la kuchepusha wake za watu? Wewe ushakufanya hizo harakati?
Kwa kazi ya bodaboda, sisi tunafanya, tunatafuta hela. Na ili tupate hela tutape na bosi zetu, kazi yote ikija mbele yetu sisi tunafanya. Kwa hiyo hilo swala la kawaida linatokea na tunafanyaga kweli.
Bwana, nilikuwa na wanangu hapa wa kijiwe cha Faa, tumepiga story mbili tatu kuhusiana na bodaboda wanapohusishwa na habari za kuwachepusha wake za watu, lakini pia na wenyewe pia wanahusishwa na swala la kupita na wake za watu. Sasa tuanze tukitani tukawasikiza wenyewe wanazungumzaje bodaboda wa mtaani kwao kuhusu swala la kuwachepusha wake za watu. Baada ya kuongea na bodaboda wenyewe wamejielezea kuhusiana na swala la kuchepusha wake za watu, lakini na wenyewe pia kupita na wake za watu. Sasa tupo mtaani, tupo tunapiga na story na wanakijiji bwana, wanazungumzaje hili swala. Mama, shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Sijambo kabisa. Unaitwa nani?
Naitwa Malem Abdalla.
Mama Abdalla kutoka?
Goba, maeneo kwa Msala.
Sasa wewe unazungumzaje swala la bodaboda kuhusu kuwachepusha wake za watu, lakini na wenyewe pia kupita na hilo swali ni lina ukweli ndani yake ambayo bodaboda mtaani kwako unaona?
Ukweli upo kwa sababu ni kama ni usafiri wa kawaida huu.
Au usafiri wa kawaida. Kwa ni kweli waga wanawapeleka wake za watu maana?
Sio kama naona nashuhudia, lakini ni usafiri huu kwa sababu kila mtu anachukua usafiri anaenda sehemu anayoenda. Kwa nini usitoke na bodaboda kwa sababu gani? Kwa kisa ni bodaboda. Ni mwanaume naye kama mwanaume. Ana haki zake pia.
Ni mke wa mtu lakini.
Mke wa mtu, kwani kwa mtu kuwa ukiwa mke wa mtu ndio uweze kuchepuka?
Kwa mke wa mtu kuchepuka kawaida.
Kabisa.
Ni bila kibinadamu ndio uko hivyo kiuhalisia.
Bwana, mambo vipi?
Kama kawaida.
Unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Kevin John toka Tegeta.
Hivi ni kutoka Tegeta. Bwana, unazungumzaje kuhusu swala la bodaboda wa mtaani kwako kuhusishwa na kuchepusha wake za watu, lakini na wenyewe pia kuwa wanatoka na wake za watu?
Kiukweli siwezi nikazungumzia sana, lakini jambo hilo kweli sio zuri. Pia na dada zetu wenyewe wanakuwa ile, si unajua wanapenda vitonga mfelewele. Kwa hiyo jambo kama hilo lazima litokee.
Kwa hiyo ni kweli wewe kushuhudia mtu yani anachukuliwa kutoka kijiweni, labda kutoka kwake anapelekwa labda gesi au kwa mtu fulani na ni mke wa mtu.
Sijawahi kushuhudia wala kuona, ila kusikia sikia nimesikia.
Kwa mambo yapo.
Yapo.
Bwana, mambo vipi?
Safi kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Zenzonzi Master au Abbas aka Unite Faza, ndo mtaani najulikana hivyo. Kwa upande wangu mimi na uhakika hivyo vitu vinatokea kwa upande wa mabodaboda, na sisi kama wakazi wa maeneo haya tunajaribu kuongea na bodaboda, wanatupa maelezo na vishawishi ambavyo wanakutana navyo wakiwa kwenye kazi yao. Mara nyingi wamekuwa wakidai kwamba wanakutana na changamoto za ushawishi, hasa wanapokuwa pengine wamempeleka abiria na wadada au wamama wake za watu wa maeneo haya. Sometimes unakuta najua hana hela au hana pesa ya kumsaidia kumfikisha sehemu anapohitaji kufika, lakini anaamua kutumia vishawishi kwa mabodaboda ili kusudi aweze kufika kiurahisi. Mara nyingi wanaweza kuwa wamesafiri, wamepanga labda anampeleka labda Chanika au anampeleka Buza kwa Mparange au anampeleka Tabata au Kariakoo au sehemu yoyote, anaondoka akiwa hana nauli, ila akifika kule anakuwa pengine anamwambia, akidaiwa nauli anamwambia kwamba tutajuana tu, tutalipana kikubwa. Inapelekea mpaka bodaboda wanashindwa kushinda vishawishi na kujikuta wanaingia kwenye mahusiano ya wake za watu.
Mambo vipi dada?
Safi.
Unaitwa nani?
Naitwa Maria.
Sauti kidogo.
Naitwa Maria.
Dada Maria, bwana, unazungumzaje swala la bodaboda kuhusishwa na hizi skendo za kuwachepusha wake za watu, lakini na wenyewe pia waga wanapita sana na wake za watu? Unazungumzaje hili swala?
Ah, mimi naweza nikasema labda ni tamaa tu.
Ni tamaa.
Ni tamaa. Kwa sababu unajua wewe mke wa mtu. Mm? Wewe unataka formula tu, unaenda kwenye bodaboda, kakudanganya kidogo tu, labda ndio yuko kukupa lifti na yeye ukiingia tu mazima yani. Niseme tu ni tamaa.
Kwa hiyo ni kweli mambo yapo.
Yapo ndio, kwa nini asiwepo?
Usha kushuhudia?
Nishawahi kushuhudia.
Wewe hawajawahi kukupeleka mazingira au bodaboda?
Kaka hapana.
Ah, kweli?
Hakika vile.
Bwana dada yetu wewe amesema hapana, hajawahi kupelekwa sehemu yoyote, lakini ya mambo ni yapo, lakini ni kutokana na tamaa za watu wenyewe. Asante sana mtazamaji wa kijiweni cha Sheko TV Online. Cha kufanya bwana, ingia YouTube pale, subscribe to YouTube channel yetu na turn on notification, lakini pia ingia Instagram pale follow na Facebook, Twitter na mitandao yote ya kijamii. Tukutane tena next time. Hala.